Wakazi wa Wichita, Kansas. Niko na mchungaji hapa Kibinda, Antoine Kibinda.
Ndio.
Tumeingia usiku huu Kansas. Kazi inaanza Jumamosi na Jumapili. Baada ya pale tunaelekea Idaho. Baada ya Idaho tunakwenda Arizona. Arizona tutamalizia North Dakota. Karibuni sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji ubarikiwe sana.
Sana kabisa. Nashukuru tunampokea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hapa ni kwetu Wichita kabisa, njoo tuko. Njoo hapa kwetu kabisa.
Amina.
Samahani kwa mchoko.
Tunashukuru sana. Naam, kwako mpendwa mtazamaji wa vipindi vya Robert TV Tanzania. Wakati huu nichukue fursa ya kusema nawe kidogo. Hii ni Kansas. Tumefika Kansas jana usiku, mji wa Wichita, ambao tutakuwepo hapa na maombezi na ibada na kusikia neno la Mungu kuanzia Jumamosi na Jumapili, ama siku ya maarufu, alimaarufu huko anasema siku ya sita na siku ya Mungu ama siku ya Enga. Kwa hiyo nichukue fursa hii kukukaribisha katika mkutano utakaoanza siku hizo. State jirani zote zilizopo hapa, Iowa, Indiana, Michigan, I mean, no, not Michigan, Missouri. Karibu sana mahali hapa. Hujachelewa, bado tumebakisha states kadhaa. Katika mizunguko tulianza Georgia, tukaja Texas, tukaja Dayton, tumetoka Colorado Springs, tuko Kansas. Tunaelekea Idaho Boise, tutakuwepo katika siku hizo hizo, lakini pia baada ya Boise tutakuwa tunakwenda Arizona. Baada ya Arizona tutakuwa tunaenda North Dakota. North Dakota. Tutamalizia na North Dakota. State jirani nyote karibuni sana. Msikose, msikose katika siku hizo ambazo zimebaki. State ambazo zimebaki ndizo hizo zimebaki: Boise, Kansas, Boise, Arizona na North Dakota. Mwambie jirani yako, yale matendo uliyoona kote kwa Mungu akifanya kazi, yule yule atakuweko katika miji hiyo kufanya kazi vile vile bila maji wala mafuta. Ni kwa jina la Yesu tu. Ukishalisikia neno, neno linatosha kubadilisha mambo. Yesu amesema, kwa jina langu mtatoa pepo, kwa jina langu mtapoza wagonjwa, sio kwa makorokoro mengine yoyote. Lakini pia maombezi ni bure. Mmepewa bure, toeni bure. Ndio Mungu, ndio karama ya Mungu ilivyo. Kwa hiyo kwako mtazamaji, ukipata hii message waarifu na wengine. Anayesema nawe ni Bishop Robert na hii ni Kansas, USA. Bye bye. See you then.